MsituWaGwizulu sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Simulizi hii utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Kumbuka kwamba hii ni MsituWaGwizulu season ya pili. Season ya kwanza unaweza kuipata hapa hapa katika YouTube channel ya Simulizi Mix. Sehemu ya tatu tulisha pale ambapo Aisha yuko kwa shangazi yake Dora, na Dora mara baada ya maongezi akainuka na kwenda bafuni. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 4. Mara kelele za kumwagika kwa maji kutokea bafuni kule zikaanza kusikika. Ni wazi kabisa Dora alikuwa anaoga, na muda mchache baadaye akarejea akiwa amebeba gauni lake mkononi huku akiwa kama alivyokuwa amezaliwa. Sasa shoga, kama nilivyokuambia, wewe achana naye. Kama mahitaji yako mengine yanatimia, basi hao mengine achana nayo tu. Dora alizungumza vile huku akiwa analitupia lile gauni la kulalia kwenye kapu la nguo chafu. Hapa mimi kuna danga fulani nalifuata. Ametoka zake Marekani huko, hana wa kuspendi naye, ndo hapa najiandaa niende nikakutana naye pale Kilimanjaro Hotel. Dora alizungumza vile huku akiwa anapaka mafuta miguuni. Shangazi nawe jiangalie. Aisha alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka kutokea pale kitandani alipokuwa ameketi awali. Wewe ndo wako niambia mimi nijiangalie? Dora alizungumza vile huku akiwa anasimama na kumuonyesha kidole Aisha. He, unanishangaza. Ni maajabu haya kwa kweli. Yaani mwanafunzi amtahadharisha mwalimu wake. Makubwa haya. Dora alizungumza vile huku akiwa anaendelea kujipaka mafuta katika mwili wake. Aisha alibaki akiwa anamtazama tu shangazi yake huku aliyebaki mtupu akizifanya nyama nyama zake za nyongeza zichezecheze kila alipokuwa anajipaka mafuta. Alikuwa haoni hata aibu shangazi ule. Mambo ya wakubwa haya. Katika hoteli ya Lavi Hotel iliyopo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ni hoteli ambayo watu wengi sana wenye pesa na watalii huwa wanapendelea kuitumia kwa mapumziko. Ni hoteli ya gharama kweli kweli, na ilikuwa na ubora uliokuwa unaendana na hoteli hiyo. Ndani ya moja ya chumba cha hoteli hiyo kulikuwa na vurugu zilizoambatana na kelele zilizokuwa zinasikika. Zilikuwa ni kelele za kimahaba, huku watu wawili waliopo kitandani wakionekana busy kweli kweli kuitingisha miili yao iliyokuwa mitupu bila nguo yoyote ile. Jamani bibi, nakupenda sana. Ash, nakupenda. Unaniweza. Jamani. Nakupenda pia baby. Una kitu moto kweli kweli. Zilikuwa zinasikika sauti hizo huku mehemo ya nguvu ikiwa inafuata. Nje ya chumba hicho zilipokuwa zikiendelea fujo hizo, kulikuwa na mwanaume akiwa anatega kitu kwa siri katika mlango wa kuingilia katika chumba kile. Alikuwa anakitega kitu hicho huku akiwa anaangalia huko na kule kujihakikisha usalama wake. Na mara baada ya kufanikiwa kukitega kifaa hicho ambacho kilikuwa kinatoa mwanga wa taa mwekundu, akatoa kifaa kingine mfukoni mwake, akakibandika katika kifaa kile alichokuwa amebandika mlangoni, akazitoa wireless earphone na kisha kuzipachika masikioni mwake. Punde alianza kupokea kile ambacho kilikuwa kinaendelea mle ndani. Alibaki kwenye mduazo balaa kusikia kile ambacho kilikuwa kinasikika kwenye masikio yake kutokea chumbani mle. Ati nini? Yana wote ni wanaume? Akajisemea vile huku akiwa anaendeleza umakini kusikiliza tu sauti zile, lakini kabla hajatulia akashtukia akiguswa begani kutoka nyuma yake. Aligeuka kwa haraka huku akiwa anaonyesha kutotegemea kuguswa kule. Ndipo alipokutana na binti aliyekuwa amekomaa sura huku akiwa na mwili uliojengeka kimazoezi. Gauni aliyokuwa amevaa lilikuwa fupi lililoishia juu ya magoti na ilikuwa imepita juu ya matiti yake na kuacha wazi sehemu kubwa ya mabega, ndiyo iliyopamba mwili huo uliokuwa mkomavu. Wewe, mwanaume yule aliyetoa macho kwa mshangao akiwa anamshangaa binti yule ambaye muda mchache uliopita alimuona akiwa anaingia ndani ya hoteli ile akiwa na mmoja kati ya wanaume wale ambao walikuwa wanamfuatilia. Vipi? Unanifahamu? Yule binti aliuliza vile kwa akiwa anamtazama kwa uso usiokuwa na chembe ya furaha. Kabla mwanaume yule hajajibu lolote, akashtukia ngumi ya pua iliyosababisha damu kutokea puani kumiminika kwa kasi kama vile zilikuwa zikitokea bombani.
Yule mwanaume akainama huku akiwa anazuia damu zile kwa viganja vyake vya mikono, lakini kabla hajakaa vizuri akashtukia kifuti cha uso kilichomdondosha na kujibamiza kwenye ule mlango. Kelele zile za kubamizwa kwa mlango ziliweza kuwafikia wale wapenzi wawili waliokuwa ndani ya chumba kile ambacho kilikuwa kimebamizwa mlango wake. Kabla hawajatulia wakaanza kusikia hodi ule mlango ukiwa unagongwa kwa fujo sana, huku kauli ikiwa inazungumza. Bosi fungua. Fungua bosi. Ilikuwa inafuatia kauli ile. Nani huyo? Mwanaume yule aliuliza vile huku akiwa anajichomoa katika mwili wa mpenzi wake. Atakuwa Miza huyo. Mwanaume yule aliyelala chali akiwa anafaidi mishindo kutoka kwa mwanaume mwenzake alizungumza vile huku akiwa anajiinua kitandani. Hofu ilikuwa inamsakama kweli kweli. Anataka nini? Yule mwanaume aliyekuwa ndiye mume wa mwanaume mwenzake aliuliza swali hilo huku akiwa anapachika taulo lake mwilini mwake, akauelekea mlango na kisha kufungua kwa tahadhari. Macho yake yalikutana na macho ya mwanadada yule aliyekuwa amekomaa. Alipoyatua chini alikutana na mwanaume aliyekuwa anaugulia tu maumivu. Vipi? Aliuliza vile kwa mshangao sana akiwa anamtazama yule binti. Nimefuma hapa akiwa anachunguza kitu. Jamaa akamtazama yule mwanaume aliyekuwa chini akiwa analalamika kwa maumivu. Akalikamata sikio lake na kulivuta huku akiwa anamuongelesha. Wewe ni nani amekutuma hapa? Lakini kimya. Hebu muingize kwanza humo ndani, atatueleza vizuri kuna deki zake. Yule mwanaume alizungumza vile huku akiwa anarejea ndani. Yule binti akamnyanyua yule mwanaume na kisha kuingia naye ndani, akafanikiwa kumuingiza mpaka ndani. Haya, wewe nenda sasa. Jamaa alitoa amri ile kumwelekezea binti yule. Binti aligeuka na kisha kuishia zake mara baada ya kuvikabidhi vile vifaa vilivyokuwa vimetegwa mlangoni. Jamaa akiwa chini anaugulia tu maumivu baada ya kunyanyua uso wake aliyokuwa ameuinamisha chini muda mrefu. Alishangaa sana kuona chumbani mle wote ni wanaume. Yule mwanaume aliyekuwa ameketi kitandani, yani shoga, aliyetoa macho kumtazama yule jamaa aliyekuwa anaugulia tu maumivu sambamba na kutiririkwa na damu. Vipi Mensa, unafahamu huyu kijana? Yule mwanaume aliyekuwa amevalia taulo aliuliza vile huku akiwa anamtazama mwanaume yule aliyekuwa akicheza naye mchezo wa rama muda mchache uliopita. Naam, alikuwa ni Mensa yule ambaye mke wake alikuwa anatoka kimapenzi na kijana Rubeni, na ndiye yule aliyekuwa analalamika kwamba mumewe ampatie haki yake ya ndoa na badala yake anatoka na wanawake wa nje ya ndoa yake. Na kumbe hawakuwa wanawake, walikuwa na wanaume wenzake. Ni kwa nini aliamua maisha kama hayo? Tusonge mbele, nadhani tutajua zaidi. Mensa akajinyanyua pale kitandani ambapo alikuwa amelala huku akiwa anajisawazisha vizuri shuka katika mwili wake. Akamsogelea yule jamaa aliyekuwa akivuja damu. Kitu ni kwa nini unanifuatilia? Amekutuma mke wangu, si ndio? Akamuuliza vile huku akiwa analazimisha kumnyanyua kichwa na kusababisha watazamane nyuso zao. Alimtupia swali hilo kwa kuwa kijana huyo alikuwa ni mfanyakazi wake wa kuhudumia bustani. Yule jamaa aliyekuwa anatambulika kwa jina la Kitwe akatikisa kichwa kukataa kwamba hakutumwa na mkewe. Sasa na kwa nini umeamua kufanya upumbavu kama huu? Ulitaka upeleke wapi ujinga ambao umeamua kufanya? Kimya. Mara akapigwa kofi mara baada ya Mensa kunyanyua mkono wake wa kuume na kuutoa juu ya shavu la Kitwe kwa nguvu. Kitwe akaachia yowe tu la maumivu huku akiwa anapeleka mkono wake kugusa sehemu aliyokuwa ametandikwa kofi lile ili kupoza maumivu. Vipi? Kwani unafahamiana naye? Mwanaume yule mwingine aliyekuwa anadinyana na Mensa muda mchache uliopita akaachia swali hilo huku akiwa anamtazama Mensa. Pumbavu sana huyu. Ni mfanyakazi wangu wa bustani huyu. He. We kijana unatumwa na nani eh? Alizungumza vile huku akiwa anambana mashavuni kwa nguvu kwa kutumia vidole vya mkono wake wa kulia. Aliendeleza kumbana vile akiwa anasababisha Kitwe aachie kelele kwa nguvu. Mnaniumiza. Mnaniumiza. Nitasema. Akamwachia. Haya, sema. Alizungumza vile huku uso wa mwanaume yule ukiwa umejikunja barabara. Kitwe akanyanyua uso wake kumtazama bosi wake. Ndipo naongea, unapoteza muda hapa. Mensa akaimiza vile huku akiwa anamsindikiza na kibao cha usoni alichokitoa kwa nguvu. Bosi aliyenituma ni mke wako. Ameniagiza kwamba nikufuatilie kila hatua yako. Kitwe alieleza vile huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Pumbavu mkubwa wewe. Yule mwanaume wa Mensa alizungumza vile huku akiwa anaiendea dressing table ndogo iliyomo chumbani mle. Akafungua ndoo na kisha kutoka na bastora. Hakuchelewa.
Akaikoki huku akiwa anaibandika kiwambo cha kupunguza sauti ya risasi. Kitwe alibaki tu akiwa anamtazama kwa hofu kubwa sana. Unataka kufanya kitu gani Beni? Kabla hata Mesa hajamaliza kuuliza swali hilo, akashtukia mwanaume wake akiwa anafyatua risasi mbili zilizotua kifuani mwa Kitwe. Akabaki tu ameduaa. Kitwe akaachia kelele moja tu mara baada ya kulala sakafuni huku damu zikiwa zinamwagika. Umefanya kitu gani sasa Beni? Hii ndio dawa ya washenzi. Beni alizungumza vile huku akiwa anaiweka bastora yake juu ya dressing table. Akainama alipokuwa amedondokea kitu na kisha kumkokotea uvunguni mwa kitanda. Muda wote ule Mesa yeye alibaki tu amesimama akiwa ameduaa. Baby, sio muda wa kushangaa. Vaa nguo zako tuondoke. Beni alizungumza vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea bafuni. Mkoani Lindi, Ruben akiwa anaendelea tu kukanyaga mafuta kuitafuta Mkwere kama alivyokuwa ameelekezwa. Ghafla kuna mshindo mkuu juu ya gari yake ukapokelewa na masikio yake. Ulikuwa na mshindo mithili ya kitu kizito kilichokuwa kimetua. Mara akaanza kusikia hatua kama za mtu akitembea kwa kukimbia kutoka mbele kuelekea nyuma. Akapunguza mwendo, akaichepusha gari yake pembeni ya barabara. Akazima injini na kisha kuanza kukagua kagua nje kujaribu kutazama kama kuna mtu yoyote ameshuka kutoka kwenye gari yake. Lakini hola, ndipo alipofungua mlango wa upande wake na kisha kushuka. Akasimama nje na kisha kuanza kukagua juu ya gari hilo. Alishangaa sana mara baada ya kutoona chochote juu ya gari lake wala mbonyo wowote ule ulioashiria kwamba kuna kitu kilitua na kisha kikatoweka. Alibaki ameganda tu akiendelea kukagua kwa makini, na mara baada ya kujiridhisha akaamua arejee ndani ya gari yake. Akafunga mlango, akaukamata ufunguo uliokuwa umeng'ang'ania kwenye starter na kisha kuzunguka kuelekea upande wa kulia. Gari ikabaki ikiwa inatoa sauti tu kama inataka kuwaka, lakini injini haikuweza kabisa kupokea mwako ule. Akajaribu tena, lakini hali bado ilikuwa ni vile vile. Injini ilikuwa imegoma kabisa kuwaka. Akajaribu tena na tena, lakini hilo halikuweza kubadilisha kitu. Gari iligoma kabisa kuwaka. Hapa shida ni nini tena? Akajisemea vile huku akiwa anakilaza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia. Akayatua macho yake kwenye dashboard ya gari hiyo, wakati anaendelea kuelekeza uso wake kwenye dashboard ya gari ile kukagua kwenye mishale ya mafuta. Kwa pembe ya jicho lake la kulia aliona kama mtu amesimama ng'ambo ya barabara akiwa anamtazama. Aligeuza uso wake kwa haraka upande ule ambapo alikuwa amemuona mtu ule. Macho yake aligongana na macho ya babu aliyeganda ng'ambo ya barabara akiwa anamtazama. Alikuwa ni babu aliyekuwa na muonekano wa kiganga hivi ama ngariba. Katika mwili wake alikuwa amepambwa na ngozi ya chui, huku begani mwake akiwa ananing'iniza kibuyu alichokuwa amekifunga kamba. Ruben alikunja uso wake kujaribu kuivuta taswira ya babu yule ambaye hakuwa mgeni kabisa katika macho yake. Lakini kila alipokuwa anajaribu kukumbuka ni wapi alipokuwa amemuona kabla, hakuna chochote ambacho aliweza kung'amua. Yule babu aliendelea kuganda tu akiwa anamtazama Ruben na kusababisha watazamane. Na mara baada ya dakika kadhaa kupita, yule babu aligeuka na kisha kumtupia mgongo Ruben. Akaanza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuteremka bondeni. Shauku ya kumfahamu yule mzee ni nani na ni kwa nini alikuwa amefika pale ikaanza kumvaa Ruben kwa kasi sana. Akaushika mlango tayari kwa kufungua, lakini ghafla mlango ukagoma kufunguka. Alipoangalia loki aliona kwamba iko wazi, akaivuta ili kujihakikisha mwenyewe. Akaufungua tena mlango, lakini bado uliendelea kugoma. Akajishtukia akiwa anatoa mgono wa mshangao kwa nguvu, huku akiwa anayepeleka macho yake kule ambapo alikuwa amemuona babu yule. Tayari alikuwa ameshapotea katika uono wa macho yake. Ndio tuseme kwamba mambo ya Gwizulu yameshaanza kwa njia hii ama? Alijiuliza vile kabla ya kujijibu, huku akiwa anahangaika kufungua mlango wa gari yake. Lakini sidhani. Akaachana na mlango ule na kisha kujaribu kuwasha injini ya gari yake, lakini bado ilikuwa inagoma kabisa kuwaka. Leo neno, akajisemea vile huku akiwa anajiegemeza kwenye kiti, akakilaza kabisa, huku naye pia akiwa ananyosha mgongo wake. Jijini Dar es Salaam, mara baada ya mauaji yale, Mesa akiwa na yule binti wakazipiga hatua ndefu kuelekea ndani ya gari waliokuwa wamefika nalo muda mchache kabla ya kuingia katika hoteli ile. Mwanadada yule alikuwa akifahamika kwa jina la Miza. Alikuwa ni binti mwenye asili ya Kikongo. Maringo na mapozi kwake alikuwa anavisikia tu kwenye vitabu vya ngojera na hadithi za Hansi Marcelini. Alikuwa ni binti aliyekuwa mwajiriwa katika kampuni iliyokuwa ikiendeshwa na Mesa.
Alikuwa anatumiwa na Mesa pamoja na Beni kuficha uhusiano wao wa jinsia moja. Na mara zote pale ofisini watu walikuwa wanajua kwamba Miza ni mchepuko wa bosi wao. Mbona tumemwacha Beni vipi? Miza aliuliza vile kwa akiwa anatazama tazama pembeni kabla ya kukamata mlango tayari kwa kuzama ndani. Zama ndani. Mesa alizungumza vile kwa akiwa anazipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa pili wa gari hiyo. Akaufungua mlango na kisha kuingia ndani. Miza na yeye akaingia ndani ya gari hiyo huku bado akiwa anaangalia angalia nje kumtafuta Beni. Mesa akawasha gari na kisha kuondoka. Muda mchache baadaye Beni akaonekana akiwa anatoka ndani ya hoteli ile akiwa anatembea kwa mwendo wa haraka haraka. Alikuwa anaelekea alipokuwa amepaki gari yake nyeusi aina ya Mark II. Punde akalifikia na kisha kutoa ufunguo. Akaupachika kwenye mlango wa gari hiyo na kisha kuvuta. Mlango ukafunguka na Beni akazama ndani akiwa ameketi kwenye kiti kabla ya kuchomeka ufunguo kwenye starter. Ghafla simu yake ilianza kuita. Akajinyanyua kidogo na kisha kuichomoa simu hiyo iliyokuwa ikiendelea kuita katika mfuko wake. Alipofanikiwa kuichomoa na kisha kuitazama, ndipo alipogundua kwamba mpigaji alikuwa ni mgeni. Alitaka kuipotezea simu ile, lakini akaamua kuipokea tu. Akaisogeza karibu na sikio lake la kushoto. Yes. Hello. Alizungumza vile kwa akiwa anasikilizia sauti ya mpigaji, lakini kimya. Hello. Hello. Lakini bado ilikuwa kimya tu. Akaitoa simu katika sikio lake na kuipeleka karibu na uso wake. Bado simu ilikuwa hewani. Akairudisha tena katika sikio lake. Halo. Naomba umpe mwenye simu. Sauti ya kike ikapenya katika sikio la Beni. Mwenye simu? Kwani ulikuwa unahitaji kuzungumza na nani? Mimi nahitaji kuzungumza na mtumiaji wa laini hii ambaye ni mwanamke. Sasa nashangaa umepokea wewe mwanaume. Huyo mwanamke anaitwa nani? Mara sauti za kuchezeshwa kwa vicharaza vya simu ya mpigaji ikapenya katika sikio la Beni kabla ya simu hiyo kukatika. Beni akaitoa simu ile sikioni na kisha kuipeleka karibu kabisa na uso wake. Macho yake yalitazama kwa umakini sana kwenye kioo cha simu ile. Ni nani huyo? Akawa anajiuliza vile huku akiwa anaitazama kwa umakini sana namba ya mpigaji wa simu ile. Akaipotezea tu na kuirudisha simu ile mfukoni. Akawasha gari na kisha kutoweka katika eneo hilo. Mkoani Lindi, mpaka jua linazama kabisa jioni, bado Ruben alibaki ndani ya gari lake. Milango ilikuwa imegoma kabisa kufunguka na alikuwa anaendelea kubaki ndani ya gari lake akiwa anatafakari ni kitu gani afanye. Wakati bado akiwa anaendelea kutafakari nini afanye, ndipo alipokumbuka kwenye simu yake alikuwa amesevu namba ya mwenyeji wa mji ule ambao alikuwa anaenda. Akajikuta akiwa anatabasamu. Akaitoa simu yake mfukoni, akaanza kupekua pekua kitabu cha namba kilichoko ndani ya simu yake. Punde akawa ameshaifikia namba ile ambayo alikuwa amekusudia. Akaibofya kuipiga na kuisogeza katika sikio lake. Akatulia kuisikilizia akiwa amejinyosha kwenye siti iliyokuwa imejikunja. Ilikuwa inaita. Hello. Sauti nyororo iliyokuwa inazungumza kwa uchovu, na ni wazi mmiliki wa sauti ile alikuwa ametoka kulala, ikapenya katika sikio la kushoto la Ruben. Mrembo, mambo? Ruben alizungumza vile kwa akiwa anajitahidi kuzungumza kwa sauti ya mahaba. Nani? Ah, Rehema. Yaani mara hiyo umeshanisahau tayari. Nani kwani? Mimi Ruben. Ruben? Ruben wa wapi? Da. Yaani na maana umeshapoteza kumbukumbu tayari Rehema. Si leo tu umetoka kunipatia nambari zako tulipokutana guest. Ah, kumbe ni wewe. Mzima wewe. Rehema alizungumza vile kwa akiwa anazungumza kwa bashasha na ile sauti ya uchovu ikapotea. Yaani nitaka kushangaa vipi tena handsome kama mimi nasahaulika. Afu bwana. Hebu acha basi mambo yako. Rehema alizungumza vile huku akiwa anacheka. Ehe. Niambie vipi huko mjini? Mjini? Nimeshaondoka mimi, niko nyumbani. Nyumbani wapi? Mkwera? Yaani kumbe ushaondoka tayari. Da. Sasa nilikuwa na shida kidogo hapo, nitie bodaboda hapo mjini anifuate hapa, maana gari limezimika ghafla hapa. Eneo gani hilo? Hata najua basi. Lakini sasa mbona huko bodaboda haziji? Kuna gari za wazi hapo zinapita, hujaziona? Wakati Ruben akiwa anaendelea kuzungumza na simu, mara loki ya mlango wake ikasikika ikiwa inajifungua. Mlio ule wa roki ulioweza kupokelewa na masikio ya Ruben. Alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu ile.
Akajinyanyua kwenye siti aliyokuwa amejilaza na kisha kuelekea mlango. Hizo gari zinapitaga hapa hapa? Aliuliza vile Ruben huku akiwa anafungua mlango. Na zinajaza kweli yani. Kwa nini mara yako ya kwanza kuja huku? Mlango ulifunguka. Ruben akazidi kujijengea tabasamu pana usoni mwake huku bado simu yake ikiwa sikioni. Ya. Na nikwambia ukweli tu bidada kwamba mimi huku ni mgeni kabisa. Na tena ikiwezekana naomba niwe mwenyeji wako kwa kweli. Sawa. Karibu. Basi poa. Ngoja nipambanie gari kwanza. Poa. Ruben alikata simu huku moyoni tayari akiwa anawaza mawazo mengine kabisa juu ya binti yule. Akateremka ndani ya gari yake na kisha kusimama nje akiwa anatazama upande wa kutokea Lindi. Kulikuwa kumetulia bila kuwa na dalili yoyote kama kuna gari ingetokea. Na hata wale watu waliokuwa wanakatiza na kupita katika eneo hilo pia kwa kutumia vyombo vya usafiri binafsi, nao hawakuwepo tena. Hakuwa na mtu yoyote aliyekuwa anapita pita pale. Pia leo hii kali, akajisemea vile huku akiwa ananyanyua simu yake na kisha kuingia katika uwanja wa kuandika meseji. Akaichagua namba ya Rehema na kisha kuandika ujumbe. Vipi? Gari zinasumbua sana. Akatuma ujumbe ule baada ya kuandika vile. Lakini kabla hata hajatulia wala kuishusha simu yake, ujumbe mpya ukaingia. Alipotazama mtumaji alikuwa ni nani, ndipo aligundua kwamba ulikuwa ni ujumbe uliojibiwa kutoka kwa namba ya Rehema. Akaufungua ujumbe ule. Ndiyo, unasumbuaga sana. Na tena kama sasa hivi usiku ndo sana kabisa, lakini zitapita. Muda bado. Alibaki amedua tu mara baada ya kuangalia dakika ambazo zilikuwa zimetumika kutuma ujumbe wake na kuingia kwa ujumbe ule mpya. Jumbe hizo zote mbili zilikuwa na tofauti ya sekunde moja tu, lakini dakika ilikuwa ni ile ile. Maswali bado yalibaki kichwani mwa Rubeni. Aliusoma saa ngapi ujumbe ule ambao alikuwa ameutuma? Na alikuwa amejibu saa ngapi? Kwa sababu ndani ya sekunde mbili tu Rehema alikuwa ameshatuma ule ujumbe. Labda pengine anapenda kuchati, Ruben akajisemea vile huku akiwa anairudisha simu yake mfukoni, akiwa bado anaendelea kusubiri gari bila mafanikio. Ndipo wazo la kwenda kuwasha gari kwa mara nyingine likamjia. Akaingia ndani ya gari yake kinyonge. Alikaa kwenye siti na kisha kuzungusha ufunguo. Mara katika hali ya kustaajabisha, injini ikapokea kuzungushwa kule kwa ufunguo na gari ikawaka. Ruben alibaki akiwa anaachia tabasamu tu na mwisho akaachia kicheko mara baada ya hali ile. Yaani hivi vyombo vya moto bwana hivi, akajisemea vile huku akiwa anaingiza gia na kuiondoa gari ile. Safari ya kuelekea Mkwera ikaendelea. Jijini Dar es Salaam, Aisha aliyekuwa ameketi kwenye moja kati ya sofa nyumbani kwake muda wote alikuwa busy akiwa anachezea chezea simu yake na kuipeleka karibu na sikio lake. Mara baada ya kuganda nayo kwa muda mrefu akaiteremsha huku akiwa anaonekana kuboreka sana. Ilikuwa ni mara baada ya kutopata majibu ya kile ambacho alikuwa anategemea kupitia simu ile. Akairudisha tena simu sikioni. Sasa binamu, mbona mimi hata sielewi. Ile namba aliyonipatia sio ya mwanamke, ni ya mwanaume. Alizungumza vile kupitia simu ile huku akiwa anaujenga uso uliojaa mshangao. Ni mwanaume? Akaendelea kuzungumza kwa mshangao sana mara baada ya kupokea majibu kutoka upande wa pili wa simu aliyokuwa akisikia mwenyewe. Hapana, haiwezekani kabisa. Unajua hiyo namba niliyokupatia uichunguze ni ya nani? Ndio mchepuko wa mume wangu huyo. Sasa na kushangaa unaposema kwamba huyo ni mwanaume akimtumia meseji kama hizo mume wangu mimi. Hata sikuelewi. Inawezekanaje sasa? Aisha alizungumza vile huku akiwa anazishusha pumzi zake nje kwa nguvu. Haya, sawa. Akaishusha simu ile na kisha kuikata, akaitupia kwenye sofa. Mbona ni maajabu haya sasa? Inawezekanaje lakini? Akabaki tu anajiuliza maswali mwenyewe huku akiwa ameyapakata mashavu yake katika viganja vyake vya mikono. Akasonya na kisha kukaa sawa mara baada ya kukitoa kichwa chake kwenye viganja vya mikono yake alipokuwa ameyakumbatisha mashavu yake. Akajinyanyua na kusimama mara baada ya kukivuta kigauni chake kifupi alichokuwa amevaa bila nguo yoyote ndani yake. Mbona kama ni hivi imekuwa ni mtihani sasa? Ni kweli kabisa kwamba Mesa anaweza kuwa hivi? Hivi ni kweli mimi ndo naishi na mtu wa design kama hii kisa mali? Hapana, sio kweli. Aisha alikuwa anajiwazia tu kwa akiwa anazunguka zunguka ndani ya sebule ya nyumba ile kwa idadi ya mizunguko isiyohesabika kabisa.
Na kipindi akiwa anaendelea kufanya vile, kuna wazo likamjia kichwani mwake. Akaelekea kwenye sofa na kisha kuinyakua simu yake. Na huku akiwa ameendelea tu kusimama akaanza kuchezea simu hiyo ndani ya kitabu cha majina. Na mara baada ya kukutana na jina la kitu akaruhusu simu iweze kupiga nambari ile. Akaisogeza katika sikio lake. Samahani, namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Sorry, the number you are. Akaiteremsha simu ile huku akiwa anaonyesha kuboreka kweli kweli. Akajaribu kupiga tena na tena, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Akiwa ameendelea tu kusimama mahali pale, ndipo masikio yake akapokea muungurumo wa gari iliyokuwa inaonyesha gari ilikuwa inaingia nyumbani pale. Akazipiga hatua kuelekea dirisha mojawapo la sebuleni pale. Akalifikia na kisha kufunua pazia kubwa la kifahari lililokuwa linaning'inia katika dirisha hilo. Ilikuwa ni gari ya Mesa ikiingia ndani mle mara baada ya geti kufunguliwa. Mesa mle ndani ya gari aliweza kumwona vizuri mke wake akiwa anachungulia dirishani kutokana na mle ndani kuwa na mwanga wa taa. Mke wangu kumbe bado yuko macho Beni. Ndio yule anayechungulia sasa. Mesa alizungumza vile akiwa anamsemesha Beni aliyekuwa upande wake wa kushoto. Beni akainamisha kichwa huku akiwa anaangalia upande ule ambao alikuwa anautazama Mesa. Unamtesa sana mtoto wa watu wewe. Yaani mpaka sasa hivi bado hajalala tu. Beni akachombeza vile huku akiwa analijenga tabasamu katika uso wake. Yaani acha tu rafiki yangu. Si ndio maana nimekuchukua wewe angalau uje uone mtoto wa uchovu wa mawazo. Mesa alizungumza vile huku akiwa analiingiza gari katika sehemu yake maalum ya kupaki. Kwa hivyo unataka kuniambia kwamba mtoto ana mwani kama wote? Yaani sio wa kitoto rafiki yangu. Na sidhani kabisa kwamba tangu nimuoe miaka miwili iliyopita amewahi kukutana na mwanaume yeyote yule. Maana ni mpole, alafu ni mcha Mungu hatari yani. Nikimwambia atafute mtu wa kumaliza haja zake ananiambiaga kwamba hawezi. Yaani ni shida tu. Mesa akamaliza na kicheko kilichopokelewa na Beni huku akiwa anagogeshana mikono yao. Mesa akazima injini ya gari yake mara baada ya kuona gari imekaa vizuri. Sasa kama nilivyokupanga, hakuna kufanya makosa. Ukiweza hii nitahakikisha na kuongezea dau mara mbili zaidi ya ile ambalo umehitaji. Mesa alizungumza vile huku akiwa anamtazama Beni mara baada ya kuchomoa funguo kwenye gari. Usijali. Kwenye hizi kazi mimi ni mzoefu sana. Na kama ninavyokufurahisha wewe, na hakika mke wako pia atafurahi zaidi ya kwako. Beni alizungumza vile huku akiwa analijenga tabasamu na kusababisha Mesa ampige kifuani kimahaba. Lakini naona wivu. Mesa alizungumza vile kiutani huku akiwa anafungua mlango wa gari yake kwa upande wake. Beni naye akashuka. Mesa akazipiga hatua kutoka ndani ya parking ile ili aweze kukutana na mlinzi wake wa getini aliyekuwa amemwachia salamu. Shikamoo bosi. Mesa kabla ya kuitikia salamu ile akatupia jicho lake kule dirishani alipokuwa amemuona mkewe awali. Alipohakikisha kwamba mkewe hayupo ndipo alipomgeukia yule mlinzi wake. Maraba. Vipi, Kitwa yuko wapi? Sijajua. Aliondoka hapa bila kuniaga. Tangu saa ngapi? Ilikuwa ni asubuhi. Mesa akamwacha yule mlinzi pale na kisha kumpita huku akiwa anafuatana na Beni kuelekea mlango wa kuingilia ndani. Mule sebuleni, Aisha akiwa ameketi kwenye sofa akiwa anamsubiria mume wake aingie. Akasikia purukushani mlangoni mithili ya watu walikuwa wanagombana. Alishtuka sana kusikia vile. Akajinyanyua upesi na kisha kuzipiga hatua kufuata mlango. Kabla hata hajaufikia alikuta ukiwa unafungulia kwa nguvu sana. Akabaki tu ameduaa mara baada ya kumwona mume wake akiwa anakokotwa na mwanaume aliyekuwa mgeni kabisa katika macho yake. Akabaki ameduaa akiwa anawashangaa tu. Mesa alikuwa anayatoa maneno ya shombo kumkataza yule mwanaume asimguse. Mesa, umekunywa pombe? Umelewa Mesa? Aisha alizungumza vile huku alama za mshangao zikijijenga katika kichwa chake. Alikuwa hajawahi hata siku moja kumwona mumewe akiwa katika hali kama ile. Iwaje sasa yuko katika hali ile? Hakuyaamini kabisa macho yake. Akabaki tu amesimama akiwa anaangalia jinsi yule mwanaume akiwa anahangaika kumkokotea ndani Mesa aliyekuwa anapepesuka tu. Shemeji, nisaidie. Beni akazungumza akiwa anamtazama Aisha. Aisha akajisogeza upande wa kushoto wa mumewe na kisha kuukamata mkono wake wa kushoto na kuupachika begani mwake. Wakaanza kuzipiga hatua kuelekea ndani. Aisha aliweza kuzipata harufu za pombe kutoka kinywani mwa mumewe. Jamani Mesa wangu, kwa nini unakuwa hivi lakini? Aisha alizungumza vile kwa masikitiko makubwa sana huku akizipiga hatua kumkokotea chumbani.
Walifanikiwa kumwingiza chumbani na kisha kumlaza kitandani. Jamani, ngoja kwanza nikamchukulia maziwa. Aisha alizungumza vile huku akiwa anajiinua pale kitandani walipokuwa amemweka mumewe na kuanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni. Akaufungua mlango na kisha kutoka. Mesa akajiweka sawa huku akiwa anamtazama Beni aliyekuwa pembeni. Beni, hakuna kufeli sasa. Mesa alizungumza vile kwa sauti ya chini kumwelekezea Beni. Beni akatabasamu na kumnyoshia dole gumba akimaanisha kwamba poa. Na punde Aisha aliyebeba glasi iliyojaa maziwa akarejea chumbani mle na kupanda moja kwa moja kitandani alipokuwa amelala mumewe. Haya, kunywa basi mume wangu, pombe ikutoke. Aisha alizungumza vile huku akiwa anajitahidi kumnywesha. Beni muda wote ule alikuwa amebaki tu akiwa anamtazama Aisha. Alikuwa ameshaanza tayari kupagawa na uzuri wake. Inakuwaje sasa unakuwa punga alafu unaoa mtoto mzuri kama huyu? Akajikuta akiwa anajisemea kimoyoni huku tamaa ya kumla binti ule ikimvaa. Mesa pale kitandani akaipiga kwa nguvu ile glasi ya maziwa aliyokuwa amekamata mkewe akimnywesha maziwa yale, bila kutegemea glasi ile ikadondokea kitandani na maziwa yote yakamwagika. Shemeji, achana naye tu, ngoja pumzike, akiamka pombe zote zitakuwa zimeisha. Aisha alimtazama Beni aliyekuwa ametoa kauli ile. Kwani imekuwaje? Akamtupia swali hilo huku akiwa anamtazama kwa uso uliojaa huzuni. Beni akazipiga hatua akisababisha viatu alivyokuwa amevivaa miguuni vitoe mlio kwenye sakafu yenye marumaru. Akamsogelea Aisha na kisha kwenda kusimama nyuma yake. Akamshika mabega. Aisha akashtuka sana huku akiwa anamtazama mume wake ambaye alikuwa anakoroma tu. Atakuwa sawa, usijali kwa hilo, Beni alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua pale kitandani. Aisha akanyanyuka. Macho ya Beni yalitua juu ya kifua cha Aisha kilichokuwa na titi zilizokuwa zimesimama. Da. Yaani hivi kweli mtoto mzuri kama huyo anang'ang'ania kuendelea kuishi na garasa hapa? Beni akajikuta akiwa anajisemea tu moyoni huku macho yake akiwa ameganda katika kifua cha binti ule kilichokuwa kimepitiwa na gauni jepesi bila chochote ndani yake. Aisha aliweza kuigundua hali ile. Ah, samahani, akajisemea vile huku akiwa anazipiga hatua kuelekea mlangoni, lakini Beni akamwahi na kisha kuudaka mkono wake. Aisha aligeuka huku akiwa anaonyesha kushtuka sana. Macho yake alikuwa anayangaza tu kwa mumewe. Huyo atakuwa na ujanja huyu. Kama ni kweli hajawahi kumenya tunda lake ili hali lishaiva, ujanja wa kukataa kumenya ili hali kisu kipo anaotolea wapi sasa? Beni alizungumza vile huku akiwa anamtazama Aisha machoni na kusababisha macho yao yagongane. Walitazamana. Aisha aliinamisha uso wake chini na kuanza kujipachua kutoka mikononi mwa Beni. Akazipiga hatua kuelekea sebuleni. Beni akatabasamu huku akiwa anazipiga hatua za taratibu kumfuata. Mara Beni akasikia akiwa anaitwa na Mesa. Beni. Beni aligeuka. Kaza babu, fanya kweli. Beni akanyosha dole gumba lake kumwonyesha Mesa huku akiwa anazipiga hatua. Beni akanyosha dole gumba lake kumwonyesha Mesa huku akiwa anazipiga hatua kuelekea kule ambako Aisha alikuwa ameelekea. Alimkuta akiwa sebuleni amejikunyata kwenye sofa akiwa analia. Akamsogelea na kisha kumfikia. Aliketi karibu yake huku akiwa anamshika mgongoni. Aisha akashtuka na kujiinua pale sofani alipokuwa amekaa. Akasimama. Beni akamfuata kwa utaratibu. Unataka nini? Niache please, naomba usiniguse. Aisha alizungumza vile huku akiwa anarudi nyuma. Beni alikuwa anazidi tu kumfuata. Hatimaye Aisha akafika ukingoni mara baada ya kugota ukutani. Beni akamsogelea na kisha kujiweka karibu yake. Mrembo kama wewe upaswi kabisa kwa kisirani kiasi hiki. Beni alizungumza vile huku akiwa anaupeleka mdomo wake katika shingo ya mwanadada Aisha. Jamani, unataka kufanya kitu gani? Nitamuita mume wangu hapa, na ninavyomfahamu hatakuacha kabisa kwa hichi ambacho nataka kunifanyia. Aisha alizungumza vile huku akiwa anamzuia Beni, lakini bado hakuweza. Beni akamkumbatia katika mwili wake na kuanza kumshikashika sehemu muhimu. Aisha alibaki kimya tu akiwa anasikilizia, huku bado katika moyo wake akiwa na wasiwasi sana. Itakuwaje mumewe pombe zikimwisha na akamkuta akiwa katika hali ile? Alikuwa anajiuliza tu vile Aisha, na katua kujua kabisa kwamba ule ulikuwa ni mchezo uliopangwa na mumewe, mchezo wa kumtafuta mwanaume wa kumuondosha haja zake za mwili, akiamini kwamba mkewe huyo hajawahi kabisa kuchepuka. Mugumu Serengeti.
Justin akiwa amelala ndani ya chumba chake aliweza kusikia watu wakizungumza nje ya chumba hicho. Awali alidhani kwamba ilikuwa ni ndoto, lakini hata alipofumbua macho yake pia bado sauti zile zilikuwa zinaendelea kusikika. Zilikuwa ni sauti ambazo hakuwa anazielewa na kitu gani kilichokuwa kinazungumzwa. Zilikuwa ni sauti kama zile ambazo zinazotoka kwenye redio inayokaribia kufa betri. Akajifunua shuka na kisha kuketi vizuri kuweza kuzipokea vizuri sauti hizo. Akanyanyuka kabisa pale kitandani. Akaishusha miguu yake sakafuni na kisha kusimama. Akazipiga hatua na kisha kunyata kuelekea mlangoni. Akaufikia mlango na kuganda kusikilizia sauti hizo ambazo bado zilikuwa zikiendelea tu, na ni wazi wazungumzaji walikuwa nje ya mlango wake. Akaushika mlango taratibu na kisha kuanza kufungua komeo la mlango ule kwa uangalifu. Alifanikiwa kulifungua, akakitoa kichwa chake kutazama nje, lakini hola, hakuwa mtu yoyote ule, na hata zile sauti zilipotea kabisa katika masikio yake. Akautoa mwili wake wote na kuanza kuchunguza chunguza kutafuta wamiliki wa sauti zile, lakini bado Justin hakuweza kabisa kuona chochote zaidi ya mwanga wa mbaramwezi tu ulioenea eneo hilo. Akazunguka mpaka nyuma ya nyumba hiyo, lakini napo hakuweza kabisa kuona mtu yoyote ule. Akarejea chumbani na kisha kufunga mlango, akapanda kitandani. Ile ananyanyua tu shuka lake kusudi ajifunike. Masikio yake akazipokea tena sauti hizo, na tena safari ziliweza kueleweka. Ilikuwa ni sauti ya mwanaume akiwa anapiga kelele za maumivu. Umekuja kufuata nini huku? Na nani aliyekuleta? Sauti iliyotoka kwa ukali ikimhoji yule ambaye alikuwa amesikika akiwa anaachia ukelele mkuu ikavuma katika chumba kile cha Justini. Justin akazidi tu kushangaa na kuuliza tena, ni nani aliyekuleta hapa na umefuata kitu gani? Nimekuja kuchukua habari kuhusu msitu wa Gwizuru. Msitu wa Gwizuru? Nani aliyekuelekeza kwamba huko ndio kuna msitu wa Gwizuru? Na Justini. Justin akashtuka sana mara baada ya kulisikia jina lake likiwa linatajwa. Justin. Eti mnamfahamu Justin? Ndiye yule aliyeuangamiza ufalme wetu. Ni nini? Naomba huyo Justin akamatwe na aletwe hapa mara moja. Sauti ile ikamaliza kwa kujirudia rudia kabla ya baadaye kukata kabisa. Justin akapagawa mara baada ya kauli hizo alizokuwa amezisikia. Baada ya ukimya ulitawala. Mara akasikia mlango ukiwa unagongwa. Sauti ya kugongwa kwa mlango ule wa chumba chake ikapenya katika masikio yake. Hofu ikazidi kumvaa zaidi Justini. Jasho kali likaanza kumchirizika na kufanya aloweshe sehemu aliyokuwa amelalia huku akiwa anasikilizia ile hodi iliyokuwa inagongwa. Ikarudia tena na tena kugongwa vile vile. Mama? Justin akauliza vile huku akiwa anatetemeka ili kufahamu kama aliyekuwa anaugonga mlango ule alikuwa ni mama yake au la. Lakini kimya, hakuna mtu yoyote aliyekuwa amejibu. Mama? Akarudia tena kuita. Hapana, siye. Sauti nyingine kabisa ya kike iliyoongeza hofu kubwa zaidi katika moyo wake ikapenya katika masikio yake ikijibu swali lake. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda.